Yes, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Gifted Mansu, niite GM inakuwa nauma na nusu. Then hii ni Nipe Mchongo ya Bantu TV. Unajua nini? Ngoja nikupe mchongo mwanangu. Mchongo wa maana ni kwamba unatakiwa subscribe channel yetu, una like, una share, una comment, inakuwa poa au vipi? Leo tuko na Badman tunaenda kudiscuss mawili matatu kuhusu mambo ya fine art kwenye Nipe Mchongo ya Bantu TV. Usitoke hapo ladies and gentlemen, right? Nyuma yangu kuna bonge moja la brandi. Hiyo ni moja ya kazi za sanaa. Tutakwenda kupiga story na jamaa ambaye amechora hiyo hapo. So kitu pekee ambacho tunatakiwa kufanya ni kutulia hapo, au sio? Yes.
Ache baba.
Mambo vipi?
Sana kwema kama gawa.
Harakati. Oh, ajitambulishe mwanangu.
Mimi naitwa Adam Gumbo.
Oh, Adam Gumbo, umeanza masuala ya fine art una muda gani sasa hivi?
Nimeanza nakumbuka 2014 ndio nimeanza.
2014. Ulijifunzia wapi?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Kwa mzee una ma certificate kama yote,
Ndio, nimeingia darasani.
au sio? Au labda unaweza kutuambia una changamoto ambazo una face kwenye kufanya shughuli yako.
Changamoto zipo nyingi katika mambo ya kazi. Unaweza ukakutana saa nyingine na kazi ambayo mtu anataka kufanya, lakini ukiangalia sivyo vile anavyotaka. Yeye anaiangalia kimuonekano, lakini sisi tunaiangalia kimuonekano wa juu, ni jicho la tatu. Inaitwa ile perspective. Mbali wa sanaa. Kwa hiyo mtu anaweza akasema tu bana mimi nifanye hivi, anielewe haraka haraka, lakini sivyo hivyo, kuwa mimi nikifanya anavyotaka yeye naharibu kazi, lakini unajaribu kumuelekeza. Baadaye akishakuja kuiona, kwa hiyo unabidi kumkubalia tu anafanya, lakini unafanya unavyojua, lakini akija kuiona sasa katika macho yake imekamilika katika uhalisia, ndo anakubali, anasema kumbe mimi nilikuwa sipo hivyo. Kwa hiyo pale tunaenda naye sawa. Kwa hiyo changamoto tunazokutana nazo ni maneno ya ule muhitaji, kwa anachotaka na kile pale katika uhalisia inakuwa ni tofauti na vile anavyotaka, lakini sisi tunafanya ile kulingana na kazi. Kwa hiyo hapo ni sanaa. Kwa hiyo tunafanya kisanii zaidi ili ionekane kazi ipendeze, ionekane kweli kazi ile anayotaka.
Kuna tukio gani ambalo au changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo ikakukatisha tamaa kabisa?
Changamoto niliyokutana nayo ni changamoto ambayo nilikuwa maskani. Nakumbuka kuna kazi nilipata Dodoma. Nilipata Dodoma. Kuna jamaa aliniambia nikamchore kazi ya kawaida tu, lakini sijua ndo katika ukuaji wa sanaa. Unajua sanaa unavyoifanya ukuaji wake ni kile ulichokupo nacho, afu ni kile unachokionyesha kwa watu, pendo unakuwa kisanaa. Nilifanya ile kazi, lakini jamaa niliwasiliana kwenye simu, alinipa jamaa nani mfanyakazi wake, mimi nikasema kwa bana fanya bana, hatuwezi tukashindana. Nikamwambia kabisa hatuwezi tukashindana. Tukashindana bana, wewe fanya kazi. Nikafanya kazi safi, baadaye nampigia simu, akasema nakuja jioni. Mimi nikaondoka. Jioni ajaje, kesho nikaja kuulizia, akasema na kuja kuulizia pale ofisini kwake, nikaambiwa kapita jamaa ile, akasema umpigie, nita mimi nimpigie. Kwa hiyo mimi ndo nishakuwa yeye alikuwa na shida, mimi ndo na shida na ile hela. Lakini kazi nimfanyia hisani tu ile kazi, kumfanyia ile, kumwamini kimwana nini katika harakati hizo. Kwa sababu naye alijitambulisha ni mwana, ni kwa na yeye anaanza ile ofisi kufungua mwanzo, nikasema fresh. Kumpigia simu ananiambia sasa mwanangu umefanya kazi gani hapo? Sasa umeandika tu ile kinamna gani afu unataka hela hii hapo? Nikamwambia kan tatizo nini? Tatizo umeandika sehemu moja, andika mageti yote. Nikamwambia tujielewana hivyo babu. Afu ile nilokutarajia ile kishikaji tu. Lakini sivyo hivyo, kama unataka ongeza, usinzingua, akakata simu. Nikafikiria, nikasema nimletee ile yeye alivyotaka yeye na mimi niende na vile vile tuende sawa. Lakini nikaona sio. Unajua iliniuma. Nilichofanya kuna mtu nilienda kumshauri, nikamwambia bana kuna mtu mmoja mbili tatu, akaniambia nenda serikali za mitaa. Kwa hiyo nilienda serikali za mitaa nikaandikiwa barua kabisa bana hivi na hivi. Yule jamaa nikampelekea ofisini kwake. Kwa sababu ana ofisi yani sio moja. Nikampelekea ofisi yake nyingine ambapo ndo mara nyingi upogo. Sijamkuta, lakini kaiacha. Alivyokuja akaiona, lakini jamaa akadharau. Umeona? Kwa hiyo mwisho siku nikawa naenda pale, mimi naenda kesho yake akapigiwa simu sasa, akapigiwa simu na yule nani pale mtendaji pale. Sasa alivyompigia simu lakini jamaa akasema kesho asubuhi nakuja, mbona ndo kesho yake natakiwa tuje pale tuyamalize. Lakini jamaa hajafika. Nikawa mimi naenda, lakini nikaona, nikafikiria, nikaona lakini mbona sio issue. Kwa sababu hajanikata mikono wala yani hajachukua chochote kile, akachukua tu muda wangu. Umeona? Nikasema sio kesi. Ila hauwezi kuamini baada ya hiyo siku sasa kesho yake nilipata dili yani mara mbili ya ile. Kwa hiyo nikajua malipo hapa duniani, lakini jamaa nikaona sio mbaya. Mwisho wa siku tukakutana naye barabarani, tukapea naye tu kama kawaida. Maisha yakaendelea hadi sasa hivi na sijapata chochote yani. Lakini nimejua ni moja ya changamoto.
Lakini nilikuwa nakata tamaa katika nasema, vipi jamani, afu ndo naanza, sio unajua ile, afu watu wanazingua. Sio huyo tu, yani wengi wamesha kunipa ile advance, afu ile ukimaliza kazi ndo ile ndo basi. Na sio kama anaweza kulipa, sema ndo hivyo, unajua hela zingine za moto.
By the way, nani alikushauri kwa sababu kuna vitu vingi sana katika sanaa, umeona eh? Nani alikushauri labda ujiengage kwenye mambo ya fine art?
Yani kiukweli, yani nisikufiche. Yani mimi nilienda nimesoma chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo Tasuba pale. Lakini nyuma ya pazia masomo niliyochukua, yani nilichukua ile meja ile. Yani fine art ilikuwa ni kama minor. Umeona somo dogo lile ambao unaingia hata usipoingia fresh ni wewe tu kujifunza ufanye mtihani. Lakini hauwezi kuamini hichi ambacho sijafanya mtihani na ambacho nilikuwa najifunza zaidi pale chuo na mtaani, kwa sababu mtaani ndo kuna kazi zaidi. Yaani mtaani kwa muonekano wangu mimi hadi mimi sana nimejifunza mtaani, lakini nimetoka chuo na chuo anafanya pale. Umeona? Yaani nikajikuta hichi na kuwa na uwezo nacho sana hata katika watu kuangalia, sababu wangu mbona unaweza sana huko hivyo. Kanajua hata mimi pale chuo nimechukua ni hapa somo, lakini sivyo. Yaani nimechukua masomo mengine pale chuo ikiwemo music, ndio nilikopo yani ndo meja pale. Umeona?
Kwa maana
Lakini mwisho wa siku nikajikuta nime nani huko. Kwa hivyo vitu vingine unaweza ukafanya kwa ziada tu, lakini huku unakuta sasa hivi ndo jicho langu na macho ya wengine wanaangalia huko. Wakiona kitu wanasema da kweli, japokuwa hamna aliyokamilika bado, ni mimi sijakuwa. Wapo mafundi wakubwa ambao tupo nayo, saa nyingine naenda kuwafuata ushauri ambao wapo juu zaidi yangu mimi. Kwa mimi bado ni kitu ninachofanya hivi bado ninatakiwa nifanye zaidi. Kwa ndio maana kila siku nazidi kufanya na kila siku nazidi kujifunza. Mimi nazidi kufanya kazi ndio pia nazidi kujifunza. Kuna makosa ambayo yanaonekana kiufundi. Kwa hiyo saa nyingine mimi nayaona kupitia kazi afu narekebisha. Kwa hiyo sanaa ndio inaanza hivyo. Kwa hiyo mimi nilichojifunza ni yani nilipoenda shule si hichi ninachokifanyia sasa hivi napata hela ya kula nini na ile kujua ni au mtegemei mtu, yani wewe mwenyewe unaweza kwanza kusimama peke yako. Pale ambapo unakwama zaidi ndio unaweza mtu akakushika mkono. Lakini
labda umesema kwamba hii fine art ilikuwa ni minus, ndio? Labda tupe kitu main ambacho wewe mwenyewe ulikuwa umekisomea.
ni music.
Oya, kwa hiyo wewe unaimba au unafanya au una produce?
Hivyo vitu vingine tuviache kwanza. Tuongelee issue afu tuviache kwanza, lakini elewa hivyo kwa mimi nimefanya music acrobatics, yani ndio vile vitu ambavyo vipo yani ambao yani zaidi ya hivyo yani ambavyo ndo nimesomea na nimeingia sana, nimefanya mtihani na vyeti navyo. Lakini fine art sikuchukua ni kama ni somo. Hata nilivyoendaga pale chuo nilikuwa sijawaza mimi kufanya hichi kitu. Umeona, nilikuwa nimeanza vingine ni music production na vitu kama hivyo, lakini hivi yani hichi sijafikiria, lakini nilipofika pale nilivyoona, lakini nikajiona mimi mwenyewe kuna kitu, kwa sababu kwa nyuma hauwezi ukaenda kweli, hauwezi ukaenda sehemu tu ukakuta kitu afu ukavutiwa ukakifanya afu baadaye ikaja kuwa the best kwako. Hapana, lazima uwe na historia nyuma. Mimi nina historia na hichi kitu nilivyokuwa shuleni. Nilikuwa shuleni mimi madaftari yangu nyuma kwa nachafua chafua sana katuni nini. Kwa hiyo huenda kile kitu, lakini kwa hivyo sijajua kuwa haba ni kitu ambacho naweza kuja kukifanya kikao kwangu kina exposure na vitu kama hivyo.
Okay, ulivyokuwa umesema ulivyokuwa chuo, labda umesema umeenda chuo, si ndio? Nani alikusomesha? Ulikuwa unasomeshwa, ulikuwa unajisomesha mwenyewe?
Mimi nilikuwa nasomeshwa. Nilikuwa nasomeshwa, lakini katika asilimia hizo useme tutoe, yani tuweke mfano katika hizo asilimia 20, yani asilimia 5 nilikuwa najiongoza mwenyewe, kwa sababu ukiwa chuo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo ile ada na vitu kama hivyo nilikuwa nategemea kuna mtu alikuwa na nani, lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo sijui hivi kama hivi hadi kufikia sehemu fulani kama hali ya kutafuta nilikuwa nasimama mwenyewe, kwa sababu hata nilipokuwa chuo bado nilikuwa kuna njia ambazo mwenyewe najichanganya napata kitu kupitia hii kazi.
Au sio? Au labda ulifikiria nini mpaka ukafikiria kwenda chuo? Yaani ilikuwaje kuwaje yani, au mpaka mtu ukae mpaka ufikirie kwenda chuo?
Kiukweli kwanza mimi namshukuru Mungu. Kiukweli mimi namshukuru Mungu, yani Mungu kanijalia, yani kanipa talanta, niseme talanta. Yani kama kipaji hichi kipaji, vipo vingine vipaji nilivyokuwa navyo. Lakini leo tuzungumzie hichi. Yani nina vipaji ambavyo tofauti na hichi, yani sikufichi. Yani nina vipaji tofauti na hichi. Umeona? Lakini mimi kwa mtu aliyomshauri, yani alimshauri. Umeona? Akashauriwa na yule mtu ambao alituona, mwalimu mkuu wetu shule sekondari. Hivi nipo form 4 pale. Nilikuwa mimi na jamaa yangu fulani hivi, yani yule damu yangu sana. Yani kuna vitu vilivyokuwa tunafanya.
Kwa sababu mimi kitu ambacho nilikuwa na malengo nacho na nilikuwa na future nacho, najua kuwa mimi nitakuja kufanya hicho kitu, mimi ni football. Yaani mimi kwanza mimi ni footballer. Umeona? Yaani ndo nilikuwa najua kabisa mimi nitakuja kuwa football. Lakini baadaye mambo ndo kama hivyo. Lakini sio kama ufanye, kuna kile kitu unafanyia kama afya, kile kitu unafanya, unapenda na kitu unacho tunafanya. Lakini sio kama ndivyo kwa mwanzo kwa nitaweza kuja kufanya sehemu fulani, labda iwe ni sehemu yangu ya maisha, labda kulipwa na vitu kama soka la kulipwa, hapana. Umeona? Sasa hivi hiyo imekuwa tofauti. Umeona? Lakini bado tunafanya. Kwa hiyo yule kuna mtu mlezi wetu, mwalimu mkuu alimshauri mlezi wetu, bana watu hebu wapeleke sehemu fulani wana kitu. Ndo safari yangu ilipoanzia hadi kwenda chuo.
Sasa kuna mwanangu Suma pale Mgundini, umeelewa? Yaani inamaanisha kwamba kuna kijana yuko pale Mgundini au maskani, umeelewa? Amekaa tu alafu amekata tamaa, labda anafikiria kukaba, umeelewa? Kusukuma madawa ya kulevya, kusukuma mjani na vitu kama hivyo, umeelewa? Sasa mshauri kitu basi, unamshauri nini?
Kule kitu ninachomshauri kwanza niende kwenye kitu ambacho kipo katika kinazunguka jamii yetu kwa sisi vijana katika harakati. Yaani vijana wengi sana ukija kuangalia kwa jicho la karibu, yani kuna vitu ambavyo tunakutana navyo vikubwa sana ni mambo ya vilevi tuseme. Ukizungumzia pombe na vitu nani na vitu kama bangi, mirungi, umeona vitu kama hivyo. Na mimi naweza nikasimamia leo kwenye mambo ya bangi kwa sababu mimi changamoto nimekutana nayo. Nilivyokuwa chuo mimi kuna wana nilikuwa nakaa nao maskani. Yaani tunatoka nao chuo lakini tunakaa tuna chumba kimoja, sio ile kichuo chuo. Yaani chumba kimoja godoro moja tunakaa watu sita fresh. Mmoja kalala ubavu huku kule, mmoja kuja kushoto kulia. Ili mradi tu siku imeenda, asubuhi kuna kucha unafanya mambo mengine. Umeona? So wale wana wenzangu mimi walikuwa natumia hivyo vitu. So unajua kistaarabu, lakini mimi katika wale wote mimi nilikuwa situmii. Mwisho wa siku walikuja wakawa wananiona kama mimi kama sio ile snitch, unajua ukikaa kwa walevi afu utumie tu wenzako wameagiza afu unaleta namna gani?
Mzee ulikuwa utumii kweli mzee, kweli kabisa.
Sijaitumia kweli. Sijaitumia kweli, yani ukweli ndio huo, yani siwezi nikaficha kwa sababu mimi nilipokuwa natoka chuo ndo kitu ambacho kingine kilinifanya ni nisinani sana kupelekea hata hivyo vitu yani niwe navyo mbali.
Kuwa mkweli.
Nilikuwa siendi maskani kwa sababu najua tumetoka chuo, washika wanaenda maskani, wanaenda wenyewe wanaenda kufanya mambo yao. Kwa hiyo mimi ule muda na mimi nilikuwa moja kwa moja nilikuwa nautumia, kuna chuo kule Bagamoyo kule kuna sehemu fulani kunaitwa soko la watumwa kule. La watumwa zamani kule kuna soko la watumwa, kuna watu wanafanya fine art kule. Kuna sehemu inaitwa Bagamoyo Studio. Umeona? Kuna picha pale wanafanya watu graphic. Umeona? Wanafanya handicraft, yani kwa ujumla ni kazi za mikono. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ule muda nilikuwa nikitoka chuo siingi ghetto, naenda kule najifunza. Umeona, nikirudi kule jioni. Kwa hiyo nikirudi kule jioni nakuta ile katika kuna hali kidogo ya utulivu. Umeona? Kama mambo yao wameshafanya. Lakini changamoto niliyopitia ambayo naweza kuelezea, haba kuna mwana yupo na vikijiweni na vitu kama hivyo, anakuwa ana hofu kitu fulani kufanya, afu kuna kitu fulani anafanya kikampelekea kupoteza nani chaneli zake au vitu kama hivyo, kama madawa, sijui pombe na vitu kama na vilevi. Kwa hiyo mimi nilipitia huko, lakini niliepukana navyo. Umeona? Na bado yani nina hatua, tuseme kama hapa nimefika sanaa labda ndo tayari nani nimeshapata, labda nimeshanufaika, hapana. Ndo natambaa. Lakini nategemea kusimama muda wote tu. Nipo katika movement.
Kwa hiyo unafikiria, umesema una talanta nyingi. Unafikiria kujiendeleza na hizo talents nyingine ulizonazo au sasa hivi umeamua kustick kwenye fine art?
Yaani hivyo vitu kiukweli kwa mimi yani sitoviacha, nitavifanya. Lakini siku zote kuna njia ambayo lazima uitengeneze. Tuseme kama mfereji, unajua mfereji wa maji, lazima kutakuwa kuna mkondo ule, kuna mfereji ule mkubwa ule ambao unapitisha, afu kuna vile vingine vinajitokeza pale vinapitisha maji. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi hapa kuna mfereji ambao nimechagua ndo napita nao. Ile ndo njia ambayo ndo njia kuu, naona kwangu njia ambayo itakuwa pana ya kuweza kunifikisha katika vitu vingine. Kwa hiyo ile njia itatengeneza vile vitu vingine afu vitaonekana. Umeona, kwa mfano mimi hivyo vitu vingine nilivyokuwa navyo, nitaweza nikamwambia mtu lakini asinielewe. Kwa sababu mimi hapa nitaweza kusema mimi mtu napika, mimi ni mpishi mzuri wa maandazi yani, umeona? Maandazi kama maandazi, ukila maandazi yangu lazima urudi tena, lakini mtu alione lile andazi, atalilaje, atalipata wapi? Na hilo andazi inahitaji nini? Ni pesa.
Kwa hiyo kuna kitu unatakiwa ufanye ili upate pesa afu upike andazi. Umeona? Kwa hivyo vitu, hichi kitu ninachofanya hivi hapa hivi huenda kikawa ni njia kwangu kikaibua vile vingine kwa muonekano. Umeona? Nikaviendeleza. Lakini bado navifanya. Kwa hiyo kila kitu kwanza sio lazima kionekane kwa. Kwa hiyo vitu vingine ninayo kimawazo afu kivitendo pia katika mimi mwenyewe binafsi. Umeona? Kifizikali ninavyo. Kwa hiyo kuvionesha ni pale mwenyewe kuvipanga. Yaani ni kitu kikubwa sana kutambua kile ulichokuwa nacho, kukisimamia na kukifanya ni kwa uhakika na kuweka malengo afu na kukiamini. Hivyo kwa hiyo hivyo kupo navyo mimi navisimamia, navifanya na ninaviamini.
By the way, Watanzania wanakuangalia hapa. Labda unaweza kutuambia ofisi zako ziko wapi au mtu akitaka kukupata anakupata vipi?
Mimi kwa sasa hivi mtu akitaka kunipata hapa kwa Dar es Salaam hapa hivi, aza akanipata Gongo la Mboto au anaweza akanipigia simu. Lakini moja kwa moja ni mimi natokea Dodoma. Kwa mtu akinitafuta zaidi ni ofisi yangu kabisa katika kitu ambacho nimeplan, Dodoma inakuwa ndo ofisi, kwa sababu huku nimekuja harakati kama hivi na hivi.
Unaonaje uka drop namba zako za simu?
Namba ya simu fresh ndo kila kitu yani kwa sisi hapo, kwa sababu sisi hapa mtu hata ukiwa na ofisi lakini simu sasa hivi simu ndo kila kitu.
Hebu tupe namba zako.
Namba zangu za simu ni Tigo 0713935684. 0713935684. Hiyo namba ya kazi ukipata, au utaweza ukanipata kwa mtandao Facebook, Instagram, ukiandika Adam Drawing TZ unanipata pale.
Adam?
Adam Drawing TZ.
Bana ni Adam Drawing TZ. Tuko naye hapa kwenye Nipe Mchongo ya Bantu TV. Mimi naitwa Gifted Mansu, ulikuwa nami muda wote. Mimi nashukuru sana, ila usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Alafu waambie washikaji hapo kati wafanye hivyo kwa sababu watoto wa mjini wote ndio huwa wanafanya hivyo. Shout out. Mimi nashukuru sana kwa time yako, nashukuru sana mwanangu.
Shukrani, tupo pamoja.
Bless nyingi.